Unakumbuka ni wiki chache tu zimepita, Calisah alimpiga mkwara FAHYMA kwamba afute kitu ambacho amemtumia DM. Aliishia hii kwenye peji yake ya Instagram mwenyewe, na baadaye watu wengi wakawa wanajiuliza ni kitu gani sana ambacho FAHYMA kamtumia Calisah mpaka wafikishane hapa. Lakini baada ya masaa kadhaa Calisah akaja kushare messages ambazo alidai kuwa ametumiwa na Rayvanny, Rayvanny akimwomba Calisah aachane na hiyo issue. Ni kama alikuwa anataka kumprotect mrembo wake, au sio? Sasa ikapita kimya kimya na watu wengi walikuwa hawajui pengine ni kitu gani ambacho FAHYMA alimtumia Calisah. Sasa Calisah amefanyiwa mahojiano na ICU wiki iliyopita na walimfuata Jim pale wakawa wanamuuliza ni kitu gani ambacho FAHYMA alikutumia mpaka mkafikishana pale. Calisah akasema kwamba alishangaa kuona FAHYMA anamtumia DM kwamba afute picha zake za utupu. Yaani FAHYMA alimwandikia Calisah message DM kwamba afuta picha zangu za utupu. Calisah anasema alishangaa kuona anatumiwa DM ya namna hii kwa sababu hakumbuki kuwa na picha za FAHYMA, ingawa kwenye interview hii hakuweka wazi kama picha ni kweli anazo ama hana. Aliishia tu juu juu hivyo, hakutaka kwenda ndani zaidi kuzungumza. So interview hii baada ya kuwa imeruka imemfikia pia FAHYMA ambaye naye ameonyesha kukasirika sana, na hapa nataka umsikie kile ambacho alikuwa anakizungumza baada ya kumpigia moja ya watangazaji wa ICU Maimartha, akawa anamfokea pale akimueleza kwamba hajapendezwa na vitu vingine.
Dada Mai, sawa, na kipindi safari.
Ehe, ehe,
Lakini unajua kuna vitu vingine vya kumfanya mimi nionekane nimechafuka just for your content inakuwa sio kitu kizuri, na inaonekana kabisa nyinyi mmempata, namuuliza vitu vyangu wakati najua yeye ni mtu tu ambaye hana chochote.
ndiyo, ndiyo,
Angeshakuwa na hizo picha zangu au angeshakuwa na meseji zangu, sidhani kama hata ameonyesha hizo meseji zangu au picha zangu, anataka aonyesha hata mimi msahau, lakini ni mtu ambaye hana chochote kile, ili mradi tu anichafue na nyie bila hata kuniuliza mimi, just with you guys, ili mradi mimi nionekane si FAHYMA ni mchafu, sijui ni nini.
ndiyo,
Mimi ngoja, let me tell you something guys, mimi sio mbaya na nimelelewa kwenye mazingira ambayo ni mazuri, sijalelewa ovyo kama maya wa Dar es Salaam.
eh,
Lakini ile ya kwanza mmempata kabisa, lakini nikanyamazia, nikamwambia naona ni mpumbavu, ni mkaka ambaye kwanza hana akili, hana chochote cha kwangu.
ndiyo,
Kwani mtu kwenye cha kwangu lazima aongee? Si anafanya vitendo?
kweli, ndiyo,
Okay, nyinyi mmempata, mmemfanyia interview, mna ushahidi wowote alionyesha kwamba FAHYMA message yake hii hapa ni kwamba ili nionekane mimi na Calisah level moja, we are different level. Hanikuti kichochote kile. Yeye ni mkaka ambaye ni mtu mzima na familia yake huko ni libabu lile. Ilitakiwa anyamaze afanye maisha, lakini yuko tu busy na FAHYMA. Why FAHYMA, why FAHYMA? Na wewe dada Mai ni mzazi wewe, unanielewa?
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Una mtoto. Yaani ifike wakati Juma Lokole kunifananisha mimi na watu wake.
mm,
Mimi sina mambo ya ovyo, umeshanifahamu? Ifike kipindi jamani, msirushe vitu kwa ajili ya kuwaumiza wengine ili nyinyi mambo yenu yaende.
mm.
That's not fair. Ongea na hao watu, hicho kipindi ya pati ya kanisa isiye karuka. Naombeni sana, nimekupigia wewe kama dada yangu, naomba yaani nakuomba, nakuomba tena, kwa sababu hii kitu iko kwenye hatua za kisheria sasa hivi ninapoongea na wewe.
Ngoja, ngoja.
So huyo ni FAHYMA hapo akizungumza na Maimartha Jesse kuonyesha kwamba kakerwa ama kachukizwa na kitu ambacho Calisah alikizungumza. Na hapo namsikia kabisa anasema kwamba tayari wameshafikishana kwenye masuala ya kisheria huko, so sijui pengine kamshtaki Calisah ama imekuwaje. Ndio hivyo, kama ulikuwa umepitwa na hii story basi story imeanzia hapa. Inawezekana pengine umeona hii video inasambaa huko na ujue labda ilianzia wapi. Issue ndo hivyo ilivyokuwa mpaka wamefikishana hapo. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.